Nyingi sana na tuna uwezo nazo sana kwenye kilimo in particular, kwa maana ya mboga mboga na matunda, na vinahitajika sana. Moja ya sababu ya kujenga uwanja wa Songwe ilikuwa ni kutaka Mbeya na Songwe, Iringa na Njombe tuone kama tunaweza na sisi tukautilize hiyo opportunity. Nimeenda London mara mbili pale, na huko sasa mna maparachichi nzuri sana, hapo zinakubali vizuri sana, kila ghasia hapa zinakubali. Sasa nani atalima na nani hatalima, hilo sasa ni juu ya kila mmoja. Lakini kama nilivyosema, kilimo ni fursa kubwa tu, na ukichagua kilimo kama cha matunda tunda hiki, wala hutakosa hela. Mboga mboga hizi you can't, lazima utapata, tutaishi tu. Sasa shida ya kusema tu mimi nikalime, mimi nimesoma, kwani ulisoma ili ufanye nini? Si kutafuta hela? Kwa hiyo gavana alivalie njuga, wala isikupe tabu. Anayetaka kwenda kwenye dhahabu aende, atakayetaka kwenda sijui kwenye nini aende, lakini kikubwa tu ni kwamba ujue tu kwamba wapo watu ambao tunataka tufanye kazi hiyo tena bila shida yoyote. Kama hukufanya biashara ya kujitangaza kama ulivyoanza kupitia kongamano hili, wafwa, kazi bure. Utakuwa umekaa na fursa zako, sisi hatuzijui kwamba zipo. Lakini kwa kongamano hili umeiambia dunia nzima, Songwe we are okay and we are ready kwa ajili ya kuwekeza katika maeneo fulani fulani. Ni bahati mbaya tu sikuona mabalozi wa nje, nikauliza hawakuja, asema bana ndio hivyo, nikamwambia pote mbali. Lakini nimewambia kama uliopo hapa Tanzania wapelekee nakala kadhaa kwa barua nzuri kwamba you can send some of these messages to your people in your own country, kuambia kwamba this is what we can offer huku Songwe. Nje ya nchi, tengeni makabrasha hayo kadhaa, peleka pale foreign, waombe wasaidie kutawanya vitabu hivyo kwenda kwenye balozi zetu popote pale zilipo. Tulifanya leo kuitisha kongamano kwa lengo sasa la kujenga hisia kwa jamii yetu juu ya kile mlicho nacho. La msingi nililoliona amefanya leo ni hili la kufanya jambo hili liwe live kupitia radio TV, TV gani? TBC. TBC. Safi sana. Safi sana. Kwa sababu watu wataona mijadala yenu ilivyokwenda, nani kasema nini. Yote hayo itakuwa ni kutoa elimu kwa umma waweze kujua Songwe sasa kumekucha. Ingekuwa watu wa Mtwara kunasema Songwe kuchele. Maanake kumekucha sasa. Inawezekana ndio maana wanapata tabu. Kile ukirudia hivi wanaona maneno yanakanganya kanganya hivi. Wewe tafuta maneno simple, straightforward. Ukitamka hivi wanaitika wote. Ukitamka kaneno tu umeshapata majibu. Lakini nia ni kuamsha ule uelewa wa nini kilicho mbele yetu. Kasiwe complicated sana. Songwe kama hivi watakusaidia kupata kitu straight simple. Maana ukisema njoo Songwe, anasema kumekucha na viwanda, si basi. Njoo Songwe, kumekucha na viwanda. Kwa hiyo anajua kumbe huku ndio viwanda viliko. Kakitu hivi straight, right, bila maneno mengi. Ili tuweze kuona tutatokaje hapo, ili tusije tena tukajikuta tunaumizana umizana, maneno maneno yanazunguka marefu na hivi. Hapana, hakuna sababu. Hawa vimbunge wanajua sana geographical location ya Songwe, eneo ambalo ndio limezaa mkoa wa Songwe peke yake, hicho ni kivutio. Kwa barabara ni mlango, na kama alivyosema mzungumzaji mmoja, walipokuwa wanazungumza Mtwara corridor, maana yake ilikuwa ni hiyo, na meli zetu ilikuwa ni njia moja. Kwa hiyo unajikuta huko Malawi, unajikuta huko Zambia, unajikuta huko Mozambiki. Sasa sisi ndio tuna fursa kubwa, lakini naomba sana, kama alivyosema mtaalamu wangu mmoja hapa, sisi mafundi mno kwa mipango na kusema, Kutenda tabu. Maana hata lugha ya Kiswahili ile si mnajua wanasema kilizaliwa sijui hapa sijui kafanya nini popo. Location yenu hapa mlipo kwenu nyinyi ni fursa kubwa kwa uwekezaji. Patahitajika mpango maalum kabisa ili tuone mmejipanga namna gani na tunatokaje hapo ili tuende kule ambako mnataka twende. Lakini ni kweli ni fursa, lakini inahitaji kufanyiwa maarifa zaidi. Na moja ndilo mnalosema la dry port, bandari kavu. Na mna kila sababu ya kupewa bandari kavu hapa nyinyi sana tu. Na kama utakubaliana na dhana yako sasa ya free port ile, hiyo ndio itazidi kuongeza sasa chachu ya mkoa huu kung'ara kwa haraka sana kuliko maeneo mengine. Na wala msishangae kama ndugu yangu Chalamila anaanza kusema Mbeya ndio pazuri zaidi. Wanajua maana yake ni nini. Lakini ukweli kwa sababu ya proximity mlionayo hapa, mpaka ulivyo hapa na nini na nini, na mlango ulivyo open to hivi, this would have been very ideal kwa kuwa na dry port au free zone hiyo ambayo tunaizungumza. Maana watu wakifika hapa lazima waanzie safari hapa ili aende huko. Atatoka alikotoka, atafika hapa lazima aende huko. Na ndio maana mnaiona Songwe inakuwa mno kwa maana ya maeneo ya kuegesha magari, malori. Itakuwa vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma. Bwana Mkuu ameamua kuboresha bandari ya Dar es Salaam, rais wetu. Maana yake ni kwamba efficiency, tija itaongezeka sana. Na uzuri tumezungukwa na manchi sijui 8 sijui 9, yote hayana bandari, landlocked. Bandari yetu ndio mlango wao. Sasa nyinyi Songwe hapa kweli mmebahatika kiasi hiki, nchi zote ziko huku, alafu nyinyi mnabaki hapa mnapiga usingizi, mnasema njaa, hakuna hela, oh Magufuli kabeba hela yetu. Kabeba hela yenu, kumbe mmejibebesha wenyewe tu. Tufunguke tu. Na mkiwa na vibrains vya kina Kafulila type hivi, ni kuvitumia tu. Wewe ndio rasi. Kaa chini na wataalamu wako, tengenezeni mpango tuone. You can argue na serikali kwa urahisi kama unaonekana una hoja. What it is on the ground. Tutakuwa tumefanya kazi moja nzuri sana na itatupeleka pazuri sana. Serikali yetu imedhamiria kwa dhati kabisa kuibadilisha Tanzania. Na hili nataka niwaambie, uzuri wa serikali hii ina historia nzuri ya kuachiana uongozi. 10 years, 10 years, 10 years. Huo. Lakini akasema lazima vile vile tuwe na uhakika. Tumezungukwa na maziwa, tuna ukanda mrefu sana wa bahari. Lazima tuimarishe, tuwe na meli za uhakika zitusaidie sasa kubeba watu, lakini zaidi mizigo, biashara na nini, ili tuweze ile mfumuko ule utusaidie kuongeza chachu katika kukua kwa taifa letu. Na ndio maana ameliparamia lile Stiegler's Gorge. Wengine walisema oh, bwana mkubwa huyo, huo mfupa ulimshinda fisi, wewe utauweza? Hai. Sasa uzuri wa bwana mkubwa wala huwa hapendi kujibu vitu vingine. Mimi toka kwenye baadhi ya magrupu humo. Wengine tulibencha tu kusema sasa kama wewe unasema fisi alijaribu likamshinda, kwani fisi wote siku zote wanafanana? Jambo tena kwa raha zake analivalia njuga, reli ya kati ile linajengwa, linakwenda Kigoma, litakwenda mpaka Mwanza. Yani ikifunguka jamani, China mnaona wanatamba hivi, issue kubwa ni connectivity tu, ni miundo ya kuunganisha majimbo yake ili biashara ile, bidhaa ziweze kutembea, zikitembea pale kwa raha bila vikwazo. Sasa sisi tumekwenda pale, hatua nzuri sana. Mimi nakumbuka mtu mmoja akazuazua hapo, ananunua madege popo popo popo, badala hiki na hiki, nikasema hoja sina hakika kama unayo. Lakini hawa ndio walikuwa wanatushambulia bungeni. Nazijua na Rwanda, Rwanda Air, ninyi hapa taka ndege kamoja huna. Haya, bwana mkubwa akasema hiyo tu. Hebu lete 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 ya usafiri wa anga. Nani huyo? Leo tunafikiria namna ya kupeleka bidhaa zetu hizi kutoka Songwe. Unapelekaje Songwe kama huna ndege lako? Hela zafike mahali tuanze kusema ndege yetu ya mizigo ipo. Unatoka hapo na kwenda London unamwaga bidhaa. Sasa ndege itoke Ulaya Anakutoza hela za kuitoa kule, haikubeba kitu, na kama kabeba kitu hakwambii. Akishakuja kutua hapa na ngoja we mazao yako, anaanza kuyachaji gharama ya kuja na kurudi. What is this? Yaani kweli mtu analaliwa mchana kweupe tu. Ndio imani yangu nilionayo. Sisi twende na bwana mkubwa, tumuunge mkono, tuna hakika tutafanya vizuri.